Hayo ni matusi. Imagine ametukana wale watu. Imagine sasa nikijaribu kuangalia halaiki ya watu ambao Diamond alikuwa ametusi, ni wale watu wote ambao walikuwa wanaandamana, wale watu wote including even Kenyans ambao walisema Mama Samia anafanya vibaya. Kama kuna mtu yeyote ambaye alilalamika kuhusu huyu Mama Samia, Diamond Platnumz alimtusi. Na baada ya huyu Diamond kutusi, angalia kile chenye kimfanyikia.
Akaunti yangu na ikachukua. Watu 350,000 yani, jamaa kachukua akaunti yangu, ila fresh yani, fresh. Fresh.
Ninakuomba utulie hapo, maana hapa sasa ninaenda kukuletea mambo mengi tena makubwa. The way Diamond Platnumz ameanzwa, amefinyangwa, amekatwakatwa, amemalizwa malizwa.
Unaambia watu oh, fanyeni kazi. Hiyo kazi sasa kumpa mama yako ndo tufanye sisi kazi. Mama yako ana kazi gani? Mama yako wenyewe kazi hana, unatuambia sisi fanyeni kazi. Kampe mama yako kazi, afu sisi tufanye kazi. Osha kumwona tajiri analala na mama yake. Oho, usha kumwona tajiri analala na mama yake, hiyo lazima. Mimi nimesoma bure, serikali nimesomesha, nimesoma bure. Mpe mama yako kazi ndo tufanye sisi kazi.
Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1 na mastream laki ngapi. Ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri. Na hii namuonya Namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy, hupaswi kuongea. Hupaswi kuongea. Ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini mnatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito, na wakina mama mmekaa kimya. Nilipaswa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatokaga kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hili ndio wakina mama nitaka umoja, WHO wale wangesimama, sisi kama wakina mama. Kwa nini uhamasisha watu kufanya kazi?